Tuende katika mapitio ya magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito. Sofia.
Naam, nianze na gazeti Mwananchi ambapo Jumatatu ya leo limeandika katika ukurasa wake wa juu, kutekwa kwa Mo Dewji kulivyobadili upepo. Ukurasa wa 4 una habari hii kwa kina. Na Rais Magufuli atoa msimamo ununuzi wa korosho nchini. Ukurasa wa 5 una habari hiyo kwa kina na ndo story ya mada yetu ya leo.
Aha, yep.
Katika habari picha, Samia tikisa ziara Pwani. Anasema makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akipata maelezo kutoka kwa meneja uzalishaji mhandisi Farid Abdallah wakati akikagua shughuli za ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge katika kijiji cha Soga wilayani Kibaha mkoani Pwani hapo jana. Kurasa pili umeandika Lugola awapa onyo, atishia kuwatimua makamanda. Na pia katika kurasa pili anasema watumishi NSSF waliotajwa na CAG PPRA kikangoni. Na ukurasa wa 6, mamba waingia mjini watishia maisha ya watu huko Tanga. Masha Dr. Chegeni wahojiwa wakidaiwa kuharibu mali za mwekezaji. Na ukurasa wa mwisho waandika tajiri Leicester City azua taharuki. Arsenal ya banwa, Chelsea ya chanua England. Dr. Mwakyembe azindua kampeni Changia Stars. Zote ziko katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Habari ile ya tajiri wa Leicester City, Faraja, ambapo nilisema huku Leicester City azua taharuki, ni kwamba tajiri Leicester City azua taharuki baada ya helikopta kuwaka moto.
Aha.
Ndio,
Tayari.
hiyo ndo taharuki iliyozuka. Kwako.
Haya. Mtanzania Fikra Kinifu kubwa waliopewa walioweka uzito katika gazeti hili leo Jumatano tarehe 29 mwezi huu wa 10. Zitto aibua tuhuma nzito za mauaji, serikali ya mjibu, yasubiri majibu ya IGP. Ukurasa wa 4, habari hii ipo kwa kina zaidi. Samia agoma kuzindua stendi mpya ya Kibaha, ukurasa wa 2, habari hii ipo kwa kina, na amewapa wiki mbili kwamba atakwenda kuizindua mwenyewe baada ya kutokea mambo ambayo hayakuwa sawa.
Sasa.
Haya, Arsenal ya banwa mbavu, Chelsea ya icharaza Burnley kwa bao 4-0, ukurasa wa 23, habari hii ipo kwa kina. Lugola anasema waliomteka Mo msako uko pale pale na wengine waliopotea nao kuendelea kusakwa. Katika picha inaonekana mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kukwama kwa mauzo ya korosho. Of course hili ndio lilishokamilishwa na Mheshimiwa Rais. Na katika ukurasa wa mwisho, Azam FC moto ule ule, Tanzania wa Tanzania Kenya wang'ara Rock City Marathon, ni ukurasa wa 22. Habari hii ipo kwa kina zaidi, na kudata hapa namuuliza kwamba unajua sina kazi, kwa hiyo nipe ramani basi. Unataka ramani gani, ya nyumba au ya eneo? Wewe akadata kabisa. Haya, ni hayo kwa ufupi katika gazeti la Tanzania Fikra Kinifu.
Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wake wa juu umeandika Zitto anasema bila nguvu ya umma Mo angeuawa. Lugola awatisha wanaozungumzia kutekwa kwake, ukurasa wa 4. Na korosho ya itafuna serikali, JPM awabana wanunuzi, hali yazidi kuwa tete, ukurasa wa 5. Katika habari picha hapa akionekana waziri wa fedha Dr. Philip Mpango akifurahia jambo na mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB hapo jana. Katika kurasa ya pili, Chalamila hapa sharti lambalamba, watu 11 wauawa kanisani Marekani, kurasa wa 13. Faraja, umesikia hii ajali?
Aha. Imeua watu ngapi?
Watu 11. Yeah, imekuwa ishu ya kitaifa huko Marekani, kama uliona hata Rais Trump alikemea hichi kitu jana.
Okay.
Aliyetelekezwa na baba mzazi au mwanafunzi bora, ukurasa wa 6. Na kuna haja ya kutafakari sifa za mbunge, ukurasa wa 2. Samia apata mashaka kuzindua stand, ukurasa wa 3. Na ukurasa wa michezo katika gazeti hili la Tanzania Daima umeandika Ngoma aibeba Azam FC Simba, ukurasa wa 19. Ibrahim ajibu amjibu Zahera, ukurasa wa 19 pia. Na ajali helikopta ya bosi Leicester, ukurasa wa 18.
Katika habari picha, mshambuliaji wa Simba Emmanuel Okwi akishangilia bao la kwanza alilofungia timu yake katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ruvu Shooting uliofanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam hapo jana, ambapo Simba iliibuka kidedea kwa mabao 5-0. Faraja. Imekuwa habari njema kwa washabiki wa wekundu wa Msimbazi.
Kama kawaida.
Naam. Kwako.
Haya. Habari Leo. Gwiji la habari anasema msako kwa wakwepa kodi sasa nchi nzima. Ukurasa wa pili, no, ni ukurasa wa tatu. Habari hii ipo kwa kina zaidi. Kama unakwepa kodi unajipanga sasa. Makamu Rais Mama Samia Suluhu Hassan akipata
Hebu sorry, rudia tena hapo kwenye kodi.
msako kwa wakwepa kodi sasa ni nchi nzima.
Okay. Okay, nifikiri unazungumzia habari ya jana kwamba kodi sasa hivi unaweza ukalipa taa ya mwezi mmoja, miezi miwili, mwenye nyumba sikushurutisha ulipe ya zaidi ya miezi 6.
Kwamba hiyo mbona story ya kitambo kidogo.
Sawa, lakini jana ndio mstari mwekundu umepita. Kwa hiyo
Lakini mwenye nyumba bado ana mamlaka ya kukwambia bana toka au
toka kwa sababu nyingine, lakini sio kwa sababu umeshindwa kumlipa kodi ndani ya mwezi mmoja.
shida kama tuelewane, unatoka kwa inatafuta sababu nyingine.
Itafuta sababu nyingine kwamba kila siku napika kuku, kila weekend we pilau, toka.
Hiyo ni visa. Haya, Mama Samia Suluhu Hassan katika picha anaonekana katika gazeti hili la Habari Leo akipata maelezo kutoka kwa meneja uzalishaji ni Farid Abdallah wakati akikagua shughuli za ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge katika kijiji cha Soga wilayani Kibaha akiwa katika ziara yake mkoani Pwani mwishoni mwa wiki. Na Jenista aipa rungu bodi ya NSSF ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, vijana, kazi, vijana na ajira na wenye ulemavu. Jenista Mhagama ameagiza bodi ya NSSF kuwachukulia hatua watumishi wabadhirifu. Ukurasa wa 3 habari hipo kwa kina. Na Samia anusa madudu stendi mpya Kibaha na waliopoteza ajira kupata mafao yao mwezi ujao. Haya, habari hii kwa kina katika ukurasa wa 3. Ukurasa mwisho kubwa liopewa uzito ni Azam mwendo mdundo, Tanzania wang'ara Rock City Marathon na Nkwabe ahidi mnema Simba na Mwakyembe aongoza kuichangia Stars. Ni hayo kwa ufupi katika gazeti la Habari Leo.
Namna mimi nikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti la Mwanaspoti, hili likiwa ni gazeti la michezo Jumatatu ya leo imeandika Zahera agawa mihela Yanga, ukurasa wa pili una habari hii kwa kina. Hawa Simba wanapiga tu, Okwi Kichuya wasimamia show, mashabiki wapagawa. Stars serikali haiachi kitu, ukurasa wa pili. Tajiri wa Leicester azua utata. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti Baka 5 Suarez apiga 3 aondoka na mpira wake. Na Arsenal ya dakwa Man U ya chapa. Hizi ndo dondoo za habari zilizojiri katika gazeti la Mwanaspoti, likiwa ni gazeti la michezo Jumatatu ya leo.
Haya, bingwa unasema ukikutana na Simba unakufa. Okwi atupa hat-trick, Chama endelea kutisha, Baka bila Messi aifunga Madrid bila Ronaldo. Ukurasa 23 habari ipo kwa kina. Na miliki wa Leicester City aanguka na helikopta, na Zahera achimba mkwara Yanga. Haya ni kauli ya Zahera kwamba amechimba mkwara Yanga. Wasiotekeleza majukumu yao benchi litawahusu. Ukurasa wa pili habari hipo kwa kina. Na katika ukurasa mwisho, ubingwa wa mpasua kichwa De Gea na hofu ya tanda hali ya Leicester City. Naam, ni hayo kwa ufupi, lakini pia kiulaini anasema Baka ya chapa Madrid 5-1. Ndio mambo yalivyokuwa. Haya. Ni hayo. Sofia, tumemaliza.
Naam, nimemaliza.
Nikushukuru sana mtazamaji, tumefika mwisho wa mapitio ya magazeti na asante kwa kuendelea kubaki nasi. Ni Morning Trumpet.